Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Siri ya kinachofanya mwanaume anaswe na mwanamke kwa haraka na kwa urahisi. Siri inayofanya mwanaume anaswe na mwanamke kwa haraka na kwa urahisi. Mithali sura ya 5 mstari wa 3. Mithali 5:3, maandiko yanasema, maana midomo ya malaya hudondoza asali, na kinywa chake laini kuliko mafuta. Midomo ya malaya hudondoza asali, na kinywa chake laini kuliko mafuta. Katika hilo jambo la tatu, na mambo kama matatu hivi. Jambo la kwanza nataka ujifunze, midomo ya malaya, midomo ya makahaba hudondosha maneno yenye asali ambayo ndiyo mwanaume anayahitaji. Lakini wanawake wengi katika ndoa, maneno yao hayana asali, yana miba, yana shubiri, yana upupu. Mnaofahamu upupu? Upupu ukikugusa, aisee ulali, utajikuna, utawashwa siku nzima. Makahaba wala sio wazuri, makahaba wala sio wazuri, lakini ndio wanaongoza kwa kuiba waume za watu. Wala hawana sura nzuri, wanajikoboa, wanajiweka makolokolo, lakini wapi? Wengine wana maupele, lakini mume anamwacha mke mzuri kabisa soft, anaenda kwa kahaba mwenye mabakabaka. Kinachompeleka kule ni hivi vitu. Maandiko yanasema midomo ya malaya hudondosha asali. Hiyo ndio inamvuta kule, maneno. Maandiko yanasema kinywa cha malaya ni laini. Vinywa vya wanawake wengi sio laini kwenye ndoa. Ni sawa na maji, ni sawa na kunywa maji yenye kokoto. Unategemea nini unapokunywa maji yenye kokoto? Na kuna utafiti umefanyika unasema asilimia kubwa ya wateja wa malaya au makahaba ni waume wenye ndoa na sio wanaume wasio na ndoa. Watafiti wamefanya utafiti wakasema asilimia kubwa ya wateja wa makahaba sio vijana ambao hawajaoa. Asilimia kubwa ya wateja wa makahaba ni wanaume wenye ndoa zao, ndio wateja wakubwa wa makahaba. Kwa sasa kama hao ndio wateja wakubwa wa makahaba, nini kinachowafanya watoke nyumbani, waache nyumba zao, waende kutafuta makahaba? Siku moja nilikuwa nafanya counseling ya wanandoa, na mama yule akaniambia wamekuwa na shida kwenye ndoa. Akasema mpaka nahisi labda mume wangu anaumwa, kwa sababu kwa hali ya kawaida mwanaume wa kawaida haiwezekani. Tuna kama mwaka na nusu hatujagusana, mwaka mmoja na nusu. Kila nikiongea naye anasema tu nimechoka, basi shughuli nini nini, wanalala kesho, wanalala mwezi ujao, miezi mitatu sita, mwaka na nusu. Kwa hiyo nikaongea naye na mimi nikaconclude, nikasema yawezekana kabisa ana hilo tatizo. Sasa katika mchakato siku moja nikamuita, nikamwambia sasa hivi tulipofikia hapa inabidi na mume wako pia aje niongee naye peke yake bila wewe. Kwa hiyo nikaanza kuongea naye. Walikuwa ni watu hawajaokoka. Nikaongea naye yule mume wake wakati mkeo hayupo, yani hapo tuko wawili tu siku nyingine.
Halafu tukaja tukafikia kwenye lile eneo. Akaniambia unajua mimi bwana, yani mimi niliamua huyu mwanamke huyu chiliku huyu, ngoja nimwache sasa akae, kwa sababu tuna watoto, watoto wasije wakaona nini nini, kwa ajili ya watoto wangu, basi ngoja tu akae. Chakula mimi nitampa, akitaka mavazi mimi nitampa, ana usafiri kamnunulia gari, akitaka mafuta nampa, lakini yani mimi nataka 50 zake 50 zangu, ingawa wanaishi nyumba moja. Nikamuuliza, sasa wewe unawezaje kama mwanaume kwa muda mrefu kama huo kukaa bila kufanya ushirika na mkeo? Akasema, unafikiri kwamba nimekaa tu? Hamna, mimi sijakaa. Shughuli inaendelea kama kawaida. Nikamwambia sasa inaendeleaje na wakati mkeo ndio huyu na unaniambia mwaka na nusu umepita? Akasema nikijiona tu hapa sijui vipi napita Manzese pale na vuta naenda kule namaliza naondoka, siku nyingine Mwananyamala naenda na naondoka. Mbona wamejaa wengi? Barabarani wako wengi wanatutafuta. Unaacha 10,000 yako, unaacha 20 pale, unachukua service, unamaliza, unarudi nyumbani unajilalia. Yeye anakuuliza uliza maswali ni nini, wewe ushatosheka zamani. Kwa hiyo anayeshinda njaa ni yeye, sio mimi. Mimi hata nikitoka leo hapa nikihitaji naenda mahali fulani napata naondoka. Asilimia kubwa ya malaya wateja wao ni waume za watu. Kwa nini huyu mwanaume yuko tayari kukaa na mke wake kwa mwaka na nusu na amgusi, na kila siku anaenda kule nje anavuta mmoja, anavuta yule, anavuta yule? Ni kwa sababu ya mwanamke hajajijua, hajajua nafasi yake. Midomo ya mwanamke inatapika sumu badala ya asali. Hujui kuongea na mmeo, hujui kumtreat mmeo, kama nilivyokuwa nimezungumza vitu kama hivyo. Kwa hivyo lazima uwe na hekima, lazima uwe na maarifa. Unaongea nini? Maneno gani unayoongea wakati wa kawaida na wakati wa huduma zingine. Jambo la nne, michepuko mingi wanafanikiwa kuwanasa wanaume na kuiteka mioyo yao kwa mapenzi ya uongo na ulaghai, na mwisho huwaachia maumivu na majuto wanaume hao. Hawa makahaba hawa hata kama wana uwezo mkubwa wa kuwavuta wanaume, wanawavuta kwa njia nyingi kama nilivyosema, wana mbinu za kuwanasa, lakini huwaachia hizo njia ni za ulaghai na uongo, ambazo wewe ukizitumia katika ukweli usio na ulaghai wala uongo, sasa mbona utakuwa umempata tayari milele? Maana kahaba inabidi aigize zile njia ili amnase, kwa sababu kahaba ana lengo lake anachotafuta. Wewe kuwa na maneno mazuri, kuwa na majibu mazuri, kuwa na kauli nzuri kwa mumeo, kauli zenye asali, ikiwa ndio lengo lako na unafanya kwa ukweli, mbona sasa utakuwa umempata moja kwa moja? Ataenda kwa kahaba kufuata nini? Kwa sababu kinachompeleka kwa kahaba ni baada ya huku nyumbani kuwa kumepinda. Lakini michepuko mingi wanafanikiwa hawa makahaba, na sio makahaba tu, na wako wale wanaitwa michepuko, mwanamke tu wa nyumba nyingine kule, wakule wakule wakule, wanafanikiwa kuwanasa waume za watu na kuiteka mioyo yao kwa ulaghai na uongo, lakini mwisho wake huleta majuto na maumivu kwa huyo mwanaume, ambayo hayo majuto na hayo maumivu hata ya feel mwanaume peke yake, hayatamgusa mwanaume peke yake. Mwanaume akiumia, na wewe pia umeumia. Kwa hiyo mumeo akienda nje, ukimruhusu mumeo kwa sababu ya magomvi na makolokolo akaamua kutoka nje, kwa uhakika mwisho wa siku atabamizwa. Hakuna mapenzi ya nje ambayo yana raha ya milele. Kwa hiyo kuna siku wale watu wakishamatimiza lengo lao watambamiza, watamnyonyoa. Na kule kunyonyolewa kwake kutaiathiri familia pia. Kwa hiyo usije ukasema sikalienda mwenyewe nje, sasa shauri lake ataona watakavyomkomesha. Akikomesha mwanamume, umekomesha na wewe, kwa sababu mwanaume ni kichwa. Mtu akikatika mguu ataishi au aishi? Mtu akipata ajali akakatika mkono ataishi au aishi? Mtu akipata ajali ya bodaboda akakatika kichwa, kichwa tu, lakini kwingine kote kuzima, ataishi au aishi? Kwa nini aishi na kimekatika kichwa tu, mwili wote bado mzima? Mbona aliye katika mguu bado anaishi? Kwa nini huyu wa kichwa kikatika kichwa tu maisha yasiendelee? Mshawahi kumwona mlemavu wa mguu? Mshawahi kumwona mlemavu wa mkono? Mshawahi kumwona mlemavu wa kichwa? Yaani alipata ajali hana kichwa, wamezibaziba hapo kwenye shingo, imekatwa kimezibwazibwa, damu zimeisha, zimekauka. Kwa hiyo kichwa tu ndio kimeharibika, lakini mwili mzima uko freshi. Anaitwa mlemavu wa kichwa, anatembea barabarani. Hakuna mtu kama huyo. Inamaanisha kwamba mguu ukikatika bado maisha yataendelea. Mkono ukikatika bado maisha yataendelea. Hata hiki chote hichi, kuna watu ninawaonaga kwenye mitandao hawana kiuno, kuanzia kwenye kiuno hapa kwenda chini hamna kitu, lakini maisha bado yanaendelea. Jamaa anapumua and life goes on. Lakini kichwa kikiondoka, mwili wote umeondoka. Kichwa kikiathirika, mwili wote umeathirika. Mumeo akichukuliwa na makahaba, usichekelee na kuona shauri lake, we mwache, atakiona cha moto. Sio yeye peke yake, mtakiona wote. Maana kichwa kikikatwa na wewe pia umekatwa. Maisha ya kichwa yakiisha, na wewe pia maisha yako yameisha. Mstari wa 4, Mithali 5:4 hadi 6, maandiko yanasema, lakini mwisho wake ni machungu kuliko kapanga, ni makali kama upanga wa makali kuwili. Miguu yake inateremkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu, hata asiweze kuiona njia sawa ya uzima. Njia zake ni za kutangatanga, wala hana habari. Mwanaume ukimruhusu mumeo kwa magomvi, kwa makorokoro mnayoyafanya, akatoka akaamua sasa bwana, mimi naenda zangu nje, ataathirika, atapata majeraha kule, na majeraha yale yatarudi ndani pia. Wako wanaume waliotekwa na michepuko, wanaishia kupata maumivu na majeraha makubwa katika maisha, kwa sababu mchepuko wenyewe huwa unadai tu. Haujali unatoa wapi. Bwana, mimi bwana sasa nimechoka kutembea kwa mguu, mtafutie bwana hata kigari kidogodogo bwana, we mwanaume. Lakini sasa mshahara wenyewe, sasa mshahara nini bwana, chakalika. We dume bwana, mbona wanaume wenzako wanaweza? Fanya fanya maarifa huko kazini bwana, mimi nataka gari. Basi ndo unamwona mwanaume kwa sababu ya kule kusukumwa na huyu mwanamke, anaenda anaiba hela za kazini, hela za ofisi, ananunua nyumba, anamjengea nyumba mchepuko, ananunulia gari, alafu siku likibumbuluka anawekwa ndani. Akiwekwa ndani ndo amewekwa ndani, watoto wako pia hawatamuona. Sio mchepuko tu, mchepuko yeye hana shida, kwa sababu akiwekwa ndani anafuta kitu kingine, maisha yanaendelea. Hata hawezi thubutu kwenda gerezani, anaendelea na maisha yake. Wewe umeondoka, ni kama daladala, ulikuwa umekaa mahali umefika, umeshuka, kiti kile anaingia mwingine, anakalia, daladala inaendelea na safari. Wewe ndo utabaki unaumia. Wanaume waliotekwa hawatunzi familia zao.
Wanaonga wanawake wa nje kwa kiwango kikubwa, huku familia zao zikiishi maisha ya shida na mateso. Kwa sababu wako wababa ambao wametekwa na michepuko, wametekwa na makahaba, hela zao zinaishia huko. Huko nyumbani familia inateseka, mke anabaki anachakaa na kupoteza mvuto wake wa asili. Kuna wamama ukiwaangalia hivi walivyo sasa hivi, huo sio uso wake, huo sio mvuto wake. Kuna wamama mpaka sasa hivi sura hazieleweki eleweki, ni mpaka uone kifuani ndo unashtuka, ala, kumbe ni mwanamke. Wala sio uumbaji eti kwamba ndio Mungu alivyomuumba. Matunzo. Kakosa tu matunzo. Matunzo yote yanaenda nje, huku ndani kuko kimya. Kwa hiyo inasababisha wanawake wengi wanawekwa kwenye wakati mgumu, kwa sababu mume hatunzi kabisa. Wako wanaume hawatunzi kabisa kabisa. Nguo ni mke anajinunulia, mavazi yote anajinunulia, kila kitu anajinunulia. Na sio nguo tu na mavazi, hata chakula cha mule ndani. Asipohangaika mke, watoto wanakufa njaa. Mume ajali, zote zimeishia kule. Kwa hiyo inabidi mama apigane, auze vimboga mboga, aendeshe familia. Watoto sasa wako shule, anakuta hata vile vimboga havitoshi. Watoto wanatakiwa shuleni, ada zinahitajika, uniform zinatakiwa, michango sijui inatakiwa. Yaani unakuta amezungukwa na vitu vingi. Wababa mnawaweka wamama kwenye wakati mgumu. Unamweka mkeo kwenye wakati mgumu. Kwa haraka haraka anaonekana mzuri, lakini kakosa tu matunzo. Na kule nje wakimwangalia wanamtamani, wanasema da, huyu mwanamke huyu ningempata mimi huyu, nikampiga piga mafuta kidogo hivi, asingekuwa hivi huyu. Wanamtamani, lakini wewe unamuona wa kawaida. Nataka nikwambie hivi mwanaume, mke wako unayemuona wa kawaida, kule nje kuna watu wanammezea mate, wanatamani, wanasema da, yani ningemwahi huyu kabla sijaoa, ndio akawa mke wangu huyu, mambo yangeenda vizuri. Wanammezea mate. Mtunze, usimweke kwenye mazingira ambayo yatamchanganya. Shai kuongea na mtu ananiambia, mchungaji, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuniondoa usichana wangu alikuwa mume wangu. Nilijitunza maisha yangu yote, na nilipoolewa nikaamini kwamba sasa ndo nimepata. Lakini maisha niliyoishi kwenye ujana yalikuwa mazuri kuliko maisha niliyoishi kwenye ndoa. Maisha ya kwenye ndoa yana majuto mengi kuliko maisha ya ujana. Wakati kwenye ujana nilikuwa nasema siku nikiolewa, nikawa na mume wangu, nikawa na watoto wangu, nikawa na maisha yangu, lakini imekuwa tofauti. Mke amechakaa, asipojishughulikia, mume ajali. Ajali. Kwa hiyo ikafika wakati mahitaji ni mengi, watoto wamerudishwa shule na mwanaume hajali kabisa. Waende wasiende, shauri lao. Anasema watakuwa wakubwa, watapambana na hali zao. Yule mama akasema hapana, I will risk for my children. Akasema nitariski kwa ajili ya watoto wangu. Akamwambia mume wake siku moja, namshukuru Mungu nimepata kazi kwenye kiwanda fulani. Kulikuwa na kiwanda fulani cha si plastiki si cha nini. Nimepata kazi pale. Kwa hiyo naanza Jumatatu. Mume akasema, hongera, hongera. Kwa hiyo Jumatatu ilipofika, mke akaenda kule kiwandani kazini, lakini ni shift za usiku. Akaenda kazini, akarudi baada ya wiki. Mke alikuwa na hela mkononi za maana. Kanunua smartphone, baada ya wiki anamnunulia vocha mume wake, baada ya wiki watoto wanakula mayai, baada ya wiki wanakula kuku. Hey!
Mpaka mwanaume akasema aisee, hiyo kazi ama kweli umeula. Kwa hiyo mwanamke akawa anaenda kila siku kiwandani kule, anafanya kazi usiku, asubuhi anarudi. Anaondoka usiku, amevaa overall lake, maana yake ni kiwandani. Amevaa overall lake, anaenda anapiga kazi usiku, asubuhi anarudi, anaendelea na maisha. Miaka 5 ikapita, wakajenga nyumba kwa kazi ya mwanamke ya kiwandani. Watoto wakatoka kwenye shule za kawaida wakawa wanasoma shule za international, wanaenda shuleni na school bus, lakini baba hatoi hata senti. Yote inatoka kwa nani? Kwa mke. Nyumba imejengwa mwanzo, kiwanja, msingi, mpaka rangi, mpaka styles, ni hela za mke anazofanya kazi, sio mume. Mpaka vitanda vimebadilishwa mle ndani, furniture, kitanda anacholalia mume ni mke ameleta, godoro anaolalia ni mke ameleta. Miaka 5 maisha yalikuwa matamu mazuri, hela mkononi. Lakini akaniambia, mchungaji, kule kiwandani nakokwenda kufanya kazi usiku ni lugha ya picha. Navaa overall langu, natoka nyumbani, mume wangu anajua naenda kiwandani, majirani wanajua naenda kiwandani, lakini ukweli wa mambo mimi ni kahaba, mimi najiuza. Kwa hiyo natoka na overall na vinguo vyangu vya kikahaba. Nikifika kijiweni naweka overall pembeni, navaa vimini vyangu, maziwa nje, naingia mtaani, natafuta hela. Naondoka na mwanaume mwingine anakupa 50, mwingine anakupa dola 100. Ukichange dola 100 ni karibu 300,000. Mwingine anakupa shilingi ngapi? Yaani nikirudi asubuhi kwa uchache sana mkononi sio chini ya 300,000, 400,000, 500,000 kwa siku. Sasa kama na uwezo kupata 500,000 kwa siku, nikipiga hiyo kazi kwa mwezi, bei gani? Mume wangu anakula, analalia kitanda, analala kwenye nyumba ambayo imejengwa kwa msingi wa ukahaba. Akasema nachukia, lakini natokaje hapo? Ndo nahitaji msaada. Na akaniambia mpaka hivi mimi naongea na wewe, mume wangu hajui. Hata leo hii nikitoka nikirudi nyumbani, hajui kama anaishi na kahaba anayejiuza. Anajua anaishi na mfanyakazi wa kiwandani ambaye usiku anakwenda kiwandani, mchana anapumzika akijiandaa kwa kazi za usiku. Niliumia sana kwa sababu kuna siku alipata mimba akajifungua. Akajifungua kwa operation. Na sasa kajifungua na kumbe ndo mzalishaji, na anatakiwa aendelee kuzalisha familia isurvive. Lakini sasa ndo mfiele, anaendaje kiwandani tena? Lakini anasema maisha yalikuwa magumu mpaka nikaona hata hako kakichanga katakufa, lakini mshono haujapona. Natamani nirudi kule kutafuta angalau hata 10,000, lakini mshono haujapona, huku sasa naendaje? Anasema kuna siku nikafunga moyo, nikaenda mahali ambako najua wako wanaume wao hawataki njia ya kawaida, wanataka ile njia nyingine. Akasema kwa ajili ya familia yangu nipate hela, maana hii njia ya kawaida hawawezi kuingia, kuna mshono. Nitatoa ile njia nyingine niokoteze hela za kutunza watoto na mume. Wanaume ambao mnakula hela za wake zenu, hamjui aliyewasibu mpaka hiyo hela ameileta mezani. We unajua tu ameenda kuchoma mahindi Tukuyu, lakini Pelekea wanawake wengine kufikia hapo hamkijui. Kwa hiyo inasikitisha kwa kizazi chetu kuwa na wanaume wengi wasiowajibika kwenye familia zao, ambao wanawafanya wamama wanakuwa kwenye wakati mgumu. Akienda kule nje analubuniwa.
Imani yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.